Connected.
Hizi 10 zingine Seti ya pili.
10 seti ya kwanza.
Naweza nikapiga 20. Unaenda.
Twende seti ya pili. Let's go. One. Go, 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 go. Two. Go, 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 go. Three. One more, one more, one more, King.
4.
Four.
6 more. Let's go.
Five.
5.
One down, one down, one down, one down. Five more, five more.
Let's go. 6. Give me 4 more.
Four more, four more, four more, four more. Four more, four more, four more. Let's go, let's go.
Come on, let's go. 2
Four more, four more, four more.
One more.
One more, one more, one more.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni video ambayo ameposti MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko gym na ALIKIBA, alafu akawa anampa moyo ALIKIBA kwamba aendelee kufanya mazoezi na kumhesabia namba kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya kama ambavyo umetoka kutazama hapo. Kuna hiyo hapo video. Sasa baada ya MWIJAKU kuposti hiyo hapo video, kuna maneno ambayo alikuwa ameambatanisha na kwa namna yake muonekana ya kwamba anautaka ugomvi mzito sana kati ya DIAMOND Platnumz pamoja na ALIKIBA. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo ile mbele yake pia kuna alama ya kengele, bonyeza na hiyo kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Unafahamu ya kwamba DIAMOND aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha ameshika simu yake na simu ikawa inaonesha rangi nyekundu tu, alafu akaandika tarehe 16 ya mwezi wa 3 2023. Hiyo ni picha ambayo ameipost DIAMOND Platnumz hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaambatanisha na emoji ya kumwaga machozi. Hatukujua ni kitu gani ambacho DIAMOND anaenda kukiwakilisha hiyo siku tarehe 16 mwezi wa 3, ila tu promotion kama kawaida huaga anafanya. Nikukumbushe tu aliwahi kufanya promotion nzito kupitia 4 EP, lakini hii pia nyingine hatujui ni kitu gani ambacho anataka kufanya, lakini kwa namna yake inaonekana kuna kitu kipya ambacho anataka kukizindua kwa upande wake, au ni branding za vitu vyake, brand ambassador ya vitu ambavyo huaga anafanya, kama vile ambavyo alifanyaga kuna Airtel kwamba namtambulisha mpenzi wangu, akaja kumtambulisha Airtel kama ni sehemu yake ya uambasada. Sasa MWIJAKU baada ya kuposti hiyo hapo video aliandika na kuambia na kusema kwamba waambieni wale wenye kilo 73.6 kuwa hawataamini hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 3 2023, tutawapiga na kitu kizito nyoko zao. Hapo ndio kwanza tuna kilo 67.5 na DC mimi 112.8. Akaweka hashtag kitaa, hashtag mfalme. Sasa umeona hapa tarehe 16 mwezi wa 3, hii ni siku ambayo DIAMOND yeye ameweka kwamba kutakuwa na kitu chake ambacho atakizindua labda, au ni kitu chochote ambacho atakifanya tarehe 16 mwezi wa 3 2023. Na yeye MWIJAKU amesema kwamba hiyo tarehe 16 mwezi wa 3 tutapiga na kitu kizito nyoko zao wale wenye kilo 73.6. Nikukumbushe tu kupitia Insta story ya msanii DIAMOND Platnumz aliposti akiwa anapima uzito nyumbani kwake. Alivyokuwa anapima uzito ukaonekana kwamba ana kilo 73.6. Umeona kupitia hicho ambacho alikuwa anakipimia uzito. Sasa hapa MWIJAKU kuandika kwamba waambieni wale wenye kilo 73.6 kuwa hawataamini hiyo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Huo ni ujumbe wa MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na King Kiba ALIKIBA. Sasa hii ni reaction ya kwake MWIJAKU, lakini kuna mashabiki ambao pia walienda kureact kwa kile ambacho amekiandika MWIJAKU. Privadinho yeye aliandika, kwa hiyo ukaona ufunge kibwebwe kabisa, akanamwambia hivyo. Huyu mwingine amesema hivi, kuna chawa kama MWIJAKU? Hebu tutoeni ushabiki. Kisa anamsema DIAMOND vibaya. Hapa tunataka ukweli, hakuna chawa kama huyu mzee. Unajua kwa Harmonize yupo, kwa ALIKIBA yupo, kwa DIAMOND pia yupo, kwenye Wasafi Beti, kwa matajiri wa Yanga yupo, Simba pia yupo, kwa Mario Klaus pale yupo, kila kona. Ameandika hivyo huyu multitask man ameandika hayo. Akasema da, jamaa huyu ni mwamba kabisa, MWIJAKU anakupenda bure, mbona mfalme kaanza kuota kipara au macho yangu? Ameandika hivyo. Mwingine amesema DC kilo 112 sio mchezo, amesema hivyo. Huyu amesema hii vita inaenda kuwa ya Ukraine. Du, umetisha sana Muha MWIJAKU. Nzuri sana tarehe 16 Kitaumana Kings vs Wasafi. Sasa hichi ndicho ambacho amekiposti MWIJAKU. Reactions za mashabiki zilikuwa kama hivyo ambavyo nimekuonyesha. Tarehe 16 kuna nini? ALIKIBA atafanya nini? Kama MWIJAKU ambavyo amesema. Lakini pia DIAMOND Platnumz kuna kitu gani ambacho atakifanya? Kwa sababu kupitia ukurasa wake amewaacha mashabiki mdomo wazi kwa kile ambacho amekipost kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 3. Be ready, kweni tayari. Kupitia hicho ambacho amekipost DIAMOND, watu walienda kucomment. Huyu alisema mwamba kabisa. Baba Levo alisema nilijua baba. Mzee akasema okay.
Mashalava akasema Simba, Aristotle akasema Simba, Lion, huna kazi mbovu, Lion, my birthday. Ameandika hivyo Adela Tiria, wewe tu kaka, sisi tupo tayari. Comment ni nyingi sana watu ambao wanamsupport Diamond Platnumz. Mimi nataka kufahamu na kwa namna yake nijue ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea siku ya tarehe 16 kwa kile ambacho ALIKIBA atataka kukifanya na kile ambacho Diamond atataka kukifanya. Kutakuwa na kitu kikubwa sana. Hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Sauti ya Mjumbe wa Burudani Dylan. Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Niandikie wewe kwenye comment uniambie una mawazo gani kuelekea tarehe 16 mwezi wa 3 hivi karibuni tu ndani ya wiki hii. Lakini pia una ushauri gani kwenda kwa Diamond Platnumz, ALIKIBA, MWIJAKU kwa ujumla wake, pia una ushauri gani? Karibu sana, fuatilia About Bongo TV.
Hizi ngumi zingine Seti ya pili.
Seti ya kwanza.
Naweza nikapiga 20. Unaenda.
Twende seti ya pili. Let's go. 1. Go, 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 go. 2. Go, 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 go. 3. One more, one more, one more, king.
4.
4.
6 more. Let's go.
5.
5.
One down, one down, one down, one down. 5 more, 5 more.
Let's go. 6. Give me 4 more.
4 more, 4 more, 4 more, 4 more. 4 more, 4 more, 4 more. Let's go, let's go.
Come on, let's go. 2
4 more, 4 more, 4 more.
1 more.
1 more, 1 more, 1 more.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi ngumi zingine Seti ya pili.
Seti ya kwanza.
Naweza nikapiga 20. Unaenda.
Twende seti ya pili. Let's go. 1. Go, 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 go. 2. Go, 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 go. 3. One more, one more, one more, king.
4.
4.
6 more. Let's go.
5.
5.
One down, one down, one down, one down. 5 more, 5 more.
Let's go. 6. Give me 4 more.
4 more, 4 more, 4 more, 4 more. 4 more, 4 more, 4 more. Let's go, let's go.
Come on, let's go. 2
4 more, 4 more, 4 more.
1 more.
1 more, 1 more, 1 more.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi ngumi zingine Seti ya pili.
Seti ya kwanza.
Naweza nikapiga 20. Unaenda.
Twende seti ya pili. Let's go. 1. Go, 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 go. 2. Go, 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 go. 3. One more, one more, one more, king.
4.
4.
6 more. Let's go.
5.
5.
One down, one down, one down, one down. 5 more, 5 more.
Let's go. 6. Give me 4 more.
4 more, 4 more, 4 more, 4 more. 4 more, 4 more, 4 more. Let's go, let's go.
Come on, let's go. 2
4 more, 4 more, 4 more.
1 more.
1 more.